Tunachokifanya sio kitu kikubwa. Tulivyoandika barua tukasema kila mtoto atutumie sisi kwenye mtandao anahitaji nini. Nawaambia ukweli, sisi ilitugusa sana kama Watanzania kule, sasa kwa shirika la Shina. Hakuna aliyeomba makubwa. Mtoto anaomba kalamu hii moja, naomba kalamu moja, naomba daftari moja, naomba t-shirt moja. Umeshaiona wapi? Yaani Watanzania, na tulivyokaa chini tulikuwa tunakuja na vijana kutoka Marekani. Kila kijana tulivyoweka akachagua picha ya mtoto na anachokitaka, hakuna aliye spendi zaidi ya dola 20. Watanzania wenzangu Marekani, tunakunywa kiasi gani kwenye kahawa ya Starbucks kwa wiki? Kama wanakwenda siku moja wanatumia dola 5-7 kwa kahawa, hiyo dola 5-7 inaweza kumlipia school fees mtoto huku Makunduchi. Haichukui hela nyingi kusaidia nyumbani, inachukua moyo wa kupenda kujitolea. Hiyo ndo cha muhimu zaidi, kupenda kujitolea kusaidia nyumbani. Lakini hii ambayo tumeona wengi diaspora ukizungumza nao, jamani njoo tuelimishane, tutasaidia wengine wangapi? Maybe tukitoa hela itakwenda kwao. Njoo uone shirika la Shina limefanya nini kwa miaka 16, alafu tuje tukae uniambie kwamba hela imeingia mifukoni mwa watu. Hela itaingia mifukoni mwa watu kama hauwezi ujihusishi, kama unatumia ndugu zako ufuatilii, kama ndugu zako sio waaminifu. Kati ya wote wanaojitolea kusaidia shirika la Shina, mimi sina ndugu zangu ambao wanatumiwa hela kufanya chochote. Inapitia kwa waratibu ambao tumewachagua sisi, wanaoelewa uchungu wa shirika ni nini. Ndugu zangu wana diaspora, mtu ambaye ametoka miaka 20 iliyopita, hata nizungumze niwe mwekundu hutaelewa. Mtu aliyetoka tu miaka 5 iliyopita hautaelewa. Lakini ambao tumepata bahati ya kuja na kurudi, unakuja mara mbili mara tatu, tunaujua uchungu wa Mtanzania. Sijui ni waelezeji muweze kujua kwamba sio lazima mpaka usubiri utakapopata makaratasi ndio uende kusaidia nyumbani. Unaweza kusaidia nyumbani ukawapa matumaini, ukawapangusa machozi, ukasomesha watoto kwa kitu kidogo sana cha kushirikiana na mashirika ambayo yana proof of record. Sio lazima iwe Shina, inaweza kuwa shirika lolote. Ninachowaombeni nirudisheni nyumbani, saidieni hao watu wanatuhitaji. Hatuwezi kukaa kule tukasema ni dual citizenship, lakini tunashindwa kurudisha kitu kidogo kama sabuni au madaftari, kama semina, kama kuwapa watu trip. Watu wako hapa, watoto hawajakwenda hata Serengeti, wapeleke Serengeti, usiwalete Marekani, Serengeti tu waende wakatembee. Na watafadhalisheni wana diaspora, tutoe mambo ya nani katoka Bukoba, nani katoka Tanga, nani katoka Makunduchi, sijui Pemba vimekwenda wapi. Haisaidii chochote, kwa sababu bado Mtanzania mwenzetu, Mtanzania kwanza, bado anakuwa anatuhitaji na anaumia, sisi tukiwa na mkono mfupi wa kutotaka kutoa. Hiyo ndio shirika la Shina katika Tanzania, limegusa maisha ya watu wengi. Sio kwamba tuna hela nyingi, lakini kwa sababu tunaona mahitaji. Watu wengine wanahitaji kitu kikubwa sana. Mfano, ukija hapa ukasema mimi siwezi kutoa msaada wowote, nimejipanga mwaka mzima, nimechukua dola 500 nimezigeuza kwenye 1000 moja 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 moja. Unajua ni watu wangapi siku hiyo watakula mboga ya majani? 2000 mbili, unajua siku hiyo mtu atakula dagaa? 5,000 5,000, kilo moja ya nyama. Kwa hiyo sio kitu kikubwa, ni moyo wa kujitolea. Mtanzania kwanza. Shina haina udini, Shina haina ujinsia, Shina haina ukabila. Ukabila utakuwa mioyoni mwetu kwa kuwa mtu ana uzoefu na hajaja Tanzania muda mrefu kuangalia ni kitu gani kinahitajika. Au wengi wamekuja Tanzania, wameenda mjini, wametoa msaada, na mjini ni kama huko New York. Mahitaji yao dola 100 mjini haitafanya kazi kubwa kama 100 kijijini. Kwa hiyo unakuta shirika la Shina huwa halifanyi kazi mjini, urban hatufanyi, kwa sababu tunaamini mashirika mengi yakija yanaishia mjini. Sisi tunakwenda vijijini kabisa, kule chini kwenye mizizi, grassroots level, kuhakikisha kwamba serikali ya kijiji inajua, wazee wa kijiji wanajua, wanawake wanajua, na kidogo tulicho nacho kinawagusa wengi.